Naam, karibu, tunakupeleka moja kwa moja katika kikao chetu hapa na watu walioishi kuona mengi, na mkaribisha hapa Bi Msafwari tena ambaye alikuwa ashatangulia ama ashatanguliza mada ya leo. Sheikh Juma Amir pia vile vile karibu, Mkala Mwomboze karibu sana pia vile vile. Moja kwa moja tumekuwa na malalamiko ambayo hayaeleweki, kila mmoja anavutia upande wake. Majukumu ya usafi katika familia ni ya nani, Bi Msafwari?
Mi ningesema kwamba ni watu wote wawili, mume na mke. Lakini hata kama ni mume na mke, mi nachukulia kwamba kwa mke ni zaidi. Kwa sababu nikisema hivyo, mke ndio anayeangalia nyumba yake akajua iko namna gani, kwanza jikoni na chooni. Hapo ndio mahali pa muhimu sana, mama wa nyumba anatakana ajue kuko namna gani. Lakini ninaposema vile, hata kama huyu mama atatengeneza, baba pia awe msafi. Kwa sababu si kwamba kwa mfano kama mama ametengeza alafu kama nchooni mtu mwingine aende kwa njia mbaya kama baba, kwa sababu anaona kwamba labda yeye ni baba, yatakana kwamba na baba pia awe msafi. Lakini mama zaidi kwa upande wa usafi huwa anatakana azidishe, maana hata kama ni vyakula jikoni, jiko lataka liwe safi. Na ningependa kuwakumbusha wale ambao wanafanya kazi, hata kama uko kazini hupati muda, lakini wakati mwingine tenga wakati uingie jikoni uangalie liko namna gani, kwa sababu ukiachia kama ni hawa wafanyikazi useme kwamba utamwachia jiko, kuna wakati mwingine utakwenda kukuta kwamba vitu vimepangwa sivyo kabisa. Kwa hivyo ni vyema tu mtu wakati mwingine tu ajinyime tu aseme kwamba wacha niingie jikoni niangalie jiko liko namna gani.
Ndio kwanza kwa jiko kwa hiyo unasema kwamba mwanamke ndiye ana mchango mkubwa katika usafi.
Sana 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 sana.
Sheikh Juma Amir,
Kwa mipango ya Kiislamu usafi ni ibada inaabudiwa Mwenyezi Mungu. Hata katika nyaraka za Qur'ani Mwenyezi Mungu aliposema ameteremsha maji, aliposema ameteremsha maji sehemu mbalimbali, hakusema maji ya kunwa, ni maji ameyaleta kuwasafisha watu. Tuelewana vizuri. Hii imekuja kwamba hii ni ibada ya lazima kwa kila mtu, awe mtu mzima, awe ndiye baba, awe ndiye mama na hata watoto. Lakini sisi tuna Qur'ani ina mfumo mmoja katika nyumba ya ndoa. Jambo lolote la wema ambalo watakiwa watu wafanyiane, watakiwa waume waanze kwanza. Wema wowote, wema wowote, ukarimu anza wewe, uangalie ukarimu wa mama utakavyokuwa baadaye. Usafi anza wewe, uangalie atakavyojali. Yeye ndiye housewife. Akishajua kwamba mume wangu akija ni mtu wa kuchungulia, hapa pamekuwa, hapa pana maganda nini, hapa nini, itampa yeye kuwa mfano bora wa kuandama mapenzi ya atakavyo mume wake. Mwisho katika habari za dini hii ni kwamba Uislamu ni usafi, na nyinyi waandamaji dini hii mujisafishe. Hasara itakayopatikana ni kwamba hakuna atakayeingia peponi kama si msafi.
kama si msafi
Sasa ingawa kuna usafi wa tabia, wa roho, lakini hata wa mazingira madogo madogo ya nguo na miguu, isikuwe tu sisi twahimiza watoto wa kike wajitie mapafyum, watoto wa kike wajipambe, wewe uje na soksi panya pia ikimbia.
muhimu.
Haiwezekani hivyo. Tuelewana vizuri. Uwe wewe ndiye mwenye right. Ni mambo ya kawaida kwa waume, ni mambo ya kawaida sana. Utakuta katika wiki nzima yeye ndiye smart, suti hii, suti hii, suti hii. Ngoja ije sasa weekend abakia nyumbani.
Natumai umseme Rashidi. Maana wataja suti.
Sijui kama avaa peke yake, naona zimeenea humu, ushaona? Cartoon pia naona zina suti. Kwa hivi utakuja kuta ikiwa mume amebakia weekend sasa nyumbani, hana la kumtoa nje, ndio kibali cha kuvaa majinzi machafu, viatu vile ambavyo
Vimeparara parara.
vimeparara, waweza kumwona hata kiatu kimoja blue kimoja green, ati nini, asafisha garden.
Red.
Safisha garden ukiwa smart. Safisha nyumba, hata kama una msaada watakatoa. Pengine uko garage watengeza gari, tengeza gari dakika 20 100, vipi, rudi kaoge, uvae uwe smart kama gari litakavyo
Kuwa smart.
Semaje Rashidi?
kuwa smart.
Mkala, hii kauli nzito lakini
Naam.
Eh.
Unajua Rashid, kuna watoto wa kiume nyumbani kwao, usiku akiwa yuwalala yuwasikia harufu za vitumbua, yuwasikia harufu za vitunguu, yuwasikia harufu za sukuma, yuwasikia harufu za samaki wa kukaanga, kwa sababu yule mke ankujalala vile vile alivyoshinda.
Kutoka wapi?
Alivyoshinda akipika
Unanielewa? Sasa yuanukia kila aina ya chakula mle chumbani, kwa sababu yuko vile vile na lile, kama ni gauni lake la mapishi amvaa lile lile. Mzee anasema soksi za nuka. Kuna wanaume yani boksa hii, boksa ya ndani. Yani yule mke afadhali amuotee yule mwanamke, mwanamume akishaivua ile boksa basi ainyakue akaifumbike mahali ambapo hata hataiona. Lakini bila hivyo asubuhi alfajiri ataivaa tena ile. Wako wanaume wako humu.
Wanasema kauka nkuvae.
Mtu anaekiwa maji ya kuoga toka yako moto mpaka yanapoa, nitakwenda.
Kauka
Mwanamke amejituma akachemsha maji ya moto akakuwekea.
akampelekea maji.
Vipi babake fulani nenda kaoga. Sasa hivi kidogo na namjibu sijui nani. Kwa hiyo mpaka nimpigie sijui nani. Ataleta story nyingi, lakini ndio ule uchafu, sikudanganya. Yule mwanamke asiposisitiza yale maji yatabaki kule kule na hataoga. Waume wako baadhi tuko hivi. Alafu kuna wale wafugaji rasta bwana. Yaani mtu anafuga rasta za kichwani, lakini hata huku kwingine kwingine ambako sasa hivi kwa sababu ya hii mida siwezi nikataja, pia anafuga rasta vile vile.
Bado rasta ziko
Yaani unamwekea nani haya manyele wewe? Unamwekea nani? Takasa makwapa yako, takasa.
Lakini wapo, acha kwambie, yupo mke ambaye amefuga rasta. Yuko mwanamume anaridhika akilala naye ateseke.
Rashid, mwanamume wapi?
Wewe jirani na wasiwasi wa nini ikiwa kama bwana mwenyewe atazikumbatia na rasta ziko pale na alale au usingizi wa pono wa mke na
Wajua rasta safi. Hizi rasta ninazosema mimi si safi Rashid. Manake mtu ule ufugaji wa zile nywele zenyewe una gharama zake mpaka ziwe zanukia zavutia. Lakini mpaka kule maskani pia unafuga rasta, wewe utakuwa unazifugia nini?
Bi Msafwari, naja na swali moja nikuulize hapa. Umesema kwamba wanawake wanastahili kuwa wasafi na waongelee.
zaidi.
Ukasema choo na jikoni.
Na jikoni.
Swali ni kwamba hawa kina mama zetu wanajua hasa usafi ni nini?
Sasa kama unajua tena, sijui kama usafi pia nitasema ni kipaji, maana kuna wengine hata unapowafundisha hawashiki huo usafi. Lakini kusema la ukweli, hata mimi ningesema kwamba hata huyo bwana mke ndio atamfanya awe msafi. Kama huyu mume unampata kwamba hakuridhishi kwa usafi wake, hizo nguo zinazosemwa na Mkala akizitoa, wewe mke ndio utazichukua zile nguo, wewe ndio uziweke pale utakapozitia, kama ni kwenye maji, wewe mke ndio uko na haki ya kutoa nguo umwekee kwamba hii nguo ndio utakayebadilisha.
Lakini huoni kama tunatesa wanawake kwamba wewe ukakae na Bi Msafwari, ukakae na nguo zako mwanamme, usifue mwenyewe ya kukera, lakini mke ya mke
Si kwamba ni sikiza, sikiza nikwambie basi, kwa mafundisho ya wale wake wanaoolewa, anafundishwa kwamba unapokwenda kuoga, anapokwenda kuoga bwana, hakikisha umempangia nguo zake, umemwekea pale. Si kwamba utakapokwenda kumwosha, anapokwenda kuoga mpangie zile nguo zake za kubadilisha. Sasa yule bwana atakuwa anajua kwamba nimeshapangiwa nguo za nini za kubadilisha. Lakini ikiwa kama hautampangia basi ukasema kwamba utamwacha afanye vile apendavyo, hata wewe mwenyewe atakushinda hapo nyumbani. Kwa hivyo nataka kukuambia kwamba si kwamba mwanamke anapompangia mume wake nguo ni kama anateswa. Ile ni haki ya yule mke ampangie mume wake nguo kwa ile desturi ya kwamba umekubali kuolewa.
leo
Kama hukutaka pia si lazima, lakini kwa kusema ule kweli, mwanamke ndio usafi wake unakuwa zaidi, yeye ndio mwenye. Hata hebu nikuulize hivi, wewe uko smart? So wewe kila wakati uko smart? Nazungumza yale ya ukweli. Mkala utakubali?
Kila saa uko smart, kila saa.
Anayesifiwa ni nani? Si wewe, ni Lulu. Lulu anafanya kazi nzuri, amemtunza mume wake, anabadilisha masuti, ana machi na tai. Si wewe nani Rashid, ni Lulu atakayesifiwa. Kwa hivyo mwanamume anapokuwa anapendeza ama yuko smart, mke ndio usifiwe.
sema kitu
BiMsafwari, kwaweza kuwa kuna mke smart ajitahidi sana, lakini kuna baadhi ya nyakati hayastahimiliki mume anavyokuja, hayastahimiliki viatu vinavyotupwa, hayastahimiliki harufu yake. Katika Uislamu twafundishwa binadamu kwa siku moja atakiwa kupiga mswaki mara tano, mara tano. Leo kuna watu Sheikh wanakuja akishapiga brashi ya mara moja asubuhi, ale njugu za chumvi, ale siki, ale matakataka gani, kuna na haya majani kila rangi, Akija ni hii utafikiri labuda ana mifereji ya yenhino katika masine ya meno.
Asubuhi mpaka kesho, korosho kila rangi.
Mabomba ya taka.
Mtoto wa kike huyu sasa, BiMsafwari asema yule apange nguo, haya meno hayapanga vipi huyu?
Si nguo atapanga, mchafu anzifua, meno yake, meno ya huyu bwana alikuja hivyo afanyeje?
Amemwekea mswaki, mswaki uko bathroom.
Kuna baadhi ya vitu akiwa yuwatumia mswaki ni sumu kwake, hafai kutumia mswaki. Kwa hivi kuna taratibu za kuwa mume katika nyumba ndiye atakaye kuwa kiongozi wa taratibu za nyumba.
Na je kama hakuwa?
Ushaelewa? Mtoto wa kike atachukua juhudi zake kwa sharia ya Kiislamu.
Ehe.
Ametokea mwanamke amekwenda na mumewe kotini kwa kadhi wa wakati wa nyuma, amwambia kadhi, mimi bwana basi nini, mimi na mume wangu basi. Kuna nini? Kila muda ni masurufu ya nyumbani au vipi au vipi au vipi? Akasema mleteni huyo mume nimuone. Kuletwa mwanamume ile alivyokuwa ni mijiguu michafu, akishika hivi apukusa unga na kufanyaje kufanyaje. Kadhi alimwachisha shekhe, ambia usikufu yako wewe, huwezi kuishi na mwanamke na namna mwanamke alivyokuja na namna mwanamume alivyokuja. Ushaelewa? Hata hizi kutokea haya maradhi ya mafunza na nini, kuna watu wayapenda shekhe kunyosha miguu miili asikizwe harufu ya funza na hivi na hivi.
Na kunguni
Sasa hiyo pia ni jukumu la mwanamke akae kufanya kazi hiyo.
Mkala.
Hapana, mrudisheni kwa mwana wa watu bana, haiwezekani.
Niambie Rashid.
Mkala, kauli yako kumalizia.
Wajua mahali ambapo tunaharibu ni makuzi ya watoto, na nafikiri si kwamba tunajisifu Rashid, lakini maisha tuliyopitia sisi tukilelewa yako tofauti na vile watoto tunavyowalea sasa.
wa sasa.
Hivi sasa unaweza kuona mtoto wako amekunywa chai, kikombe akakiacha juu ya meza, na utasema yule maid ndio mwenye lile jukumu. Utaona mtoto wako zile nguo anazichezea kwa kadri anavyojisikia kuchafua, kwa sababu anajua si atakayezifua. Kuna mtoto anafanya kila jambo mle ndani la uchafu, lakini kwa sababu kuna msafishaji ama mama mwenyewe, hata kama hapana maid, ile jukumu analivaa ya kwamba mimi mamake, mimi mbabake, wacha nitamfanyia. Lakini huu mtoto unamlelea mwenzio. Kuna mtu sasa atakwenda keti naye. Juzi nilikuwa nazungumza na msichana mmoja akaniambia, mimi mume wangu hata kunyanyua chombo angalau kichafu, labda aone nina shughuli ninakabika, aende akapeleke katika karo, ni kitu hicho sahau.
Hawezi.
Kuna wanaume Rashid, hivi sasa tunavyozungumza, kando na kuwa shehe anatutetea sana, kuna wanaume hata anaweza kwenda haja kubwa na pia akakosa kuvuta maji, kisa na maana mke yuko atakuja atapiga lile bomba litakwenda, yani kwa kuwa yeye ni mume tu yani yule mke hata hamuonei imani, maanake
Akakosa kuvuta maji kweli kabisa. Mke yuko ni mume.
Anamchukua kama ni mtumwa.
yani yeye ndo msafishaji, mwanamke
Sasa hapo ndio makosa,
Kuna hawa
ndio
hapo ndio
wanawake,
msafi.
makosa,
Yani lakini ili
nataka tusaidie hawa wanawake. Mkala,
hapo ndio
tatizo tu
nisaidie.
makosa. Mwanamke si mtumwa, hapo ni makosa
Kuna kitu nataka tuweze tusaidie kabla manake muda unasonga kwa dakika. Kuna wanawake ambao pia wana msemo wao, kuna jumbe zimetumwa wanasema wanapenda wale mabad boy. Ile uchafu uchafu kidogo, kile kijasho jasho ndio raha yao.
Ndio wanapenda Sasa itakuwa raha yao kwa sababu na wao wenyewe wakati mwingine wako na manywele kama sasa hivi hizo rasta mnavyozungumzia zile zimesongwa za wanawake. Leo nimepata mwingine yake imefika kwa magoti, za huku mbele zimvuta mpaka ziko kwa magoti. Sasa hebu nikwambie hizo rasta na hili joto la Mombasa ulale nazo, kuna lile jasho, kuna ile jasho jasho. Sasa utakaaje wewe? Ndio utakuta kwamba hawa wanaosema kwamba wanapendelea zile ni kwa sababu na wao pia wanajua labda wako na nywele zimekaa miezi 9 hazija
Manake kuna wengine wakiwa wajawazito hawataki hata mabwana zao waoge.
unajua Rashid,
Anataka alale.
anamtaka akiwa mchafu.
Sikiza Rashid,
Rashid
Rashid, hiyo ni pepo hiyo.
sikiza Rashid nikwambia, sikiza Rashid nikwambia.
ukiwa mchafu hata ukapuliza marashi, haya marashi unayabadilisha harufu.
Tena unabadilisha rangi, unabadilisha harufu.
Tumalize kwa dakika moja tu.
Rashid, nini Qur'an imeconfirm kwamba wanawake wachafu waachiwe wanaume wachafu wao.
Sasa kabisa kisafi
Ushaelewa? Usichukue kisichana cha watu kizuri na mafunzo mazuri kuja ndio sasa hivi wanasema baina vitu, baina ya mtu na vyombo, kusafisha vyombo, kuondoa vikombe.
Hata sijui wanaotuma mambo wao kina nani kupenda wanaume wachafu.
Huyu mtu amekuja makwapa shekhe, panya hawezi kuyasikiza. Naye pia huyu ni jukumu la mke wake.
Haya. Sheikh amesema wachafu wapelekewe wachafu. Kwa hivyo wanaume wapawa wachafu wenzio.
Wachafu wapewe wachafu wenyewe kabisa.
Na sasa ni kweli hapo mwanamume unayemtesa mke wako kwa hiyo njia kwamba unamwachia ati mke ndo akuvutie maji ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo ni mwanamume awe msafi. Hata tendo la ndoa linataka watu wote wawili wawe wasafi.
Seme kitu, kauli nzito. Shukran sana Sheikh Juma Amiri kwa kauli hiyo. Asante sana Bi Msafwari kwa kauli na Mkala. Nakumbuka Mkala na Bi Msafwari wanaendelea na mjadala katika Radio Citizen, kwa hiyo upate kuweza kufungua redio yako uweze kusikiza mpaka usiku saa 6 usiku uweze kuelimika zaidi. Hapa Sheikh Juma Amiri anasema Msichana msafi aachiwe msafi mwenzie, msichana mchafu
Na mchafu kwa mchafu mwenzake.
nimtie
Ikiwa kadhi amemwachisha kwa talaka mume mchafu kwa msichana safi.
Msafi.
Jumamosi ijayo tukutane inshallah, niweke mahali pema moyoni.